Officers. Hamkuongea tu mahitaji yenu, mliongea ile ya wananchi. Mara nyingine naenda sehemu zingine na kila mtu anataka welfare yao yao na wasemi nini inaendelea huko mashinani kwa mambo ya huduma kwa wananchi. Ningependa kujibu kwa ufupi sana, ndio tupatie nafasi sasa viongozi wetu waseme pia, alafu mimi nitamalizia mwisho. Kwanza, let me say this. Kabla sijajibu maswali ile yenye mmeraise na ile issues mwenyewe mmesema, ningependa kwanza kuwakumbusha ya kwamba kabla hatujaongea kuhusu magari, salary, allowance, extraneous allowance na mambo hii yote, kwanza sisi ndio tulitafuta kazi. Ukweli ama sio kweli? Nyinyi ndio mlitafuta kazi, si mnajua hiyo? Nani aliandikwa chief mwaka jana? Chief one year old. Simama. Si mlipoandikwa chief hakukuwa na ofisi ya chief, si ndio? Hakukuwa na ofisi ya chief na hakuna motorbike na hata salary hujapata, lakini bado ulikuwa unataka tu kuwa chief. Yeah? Si namna hiyo? Please ketini. So sisi wote ambao tumeandikwa kazi hapa tuliandikwa tukijua salary ni ngapi, yeah? Saa zingine hakuna ofisi, saa zingine hakuna mobility, lakini bado tulikuwa tunataka kazi. Na hata saa hizi ukitoka hapa nje, vijana wengi hawana kazi, na kitu ya kwanza watakwambia niandike tu, we andika mimi tu ACC. ACC ikitangazwa niandike. Unamwambia lakini ACCs hawana magari, anakuambia mimi sitaki gari, nitatembea na mguu. Siku yenye ataingia ofisi atakwambia sasa hii kazi gani hata haina gari, haina heshima. Yeah? So kitu ya kwanza lazima tukumbuke, hii mambo mmesema ni ya ukweli na nitajibu, lakini ya kwanza ni kwamba tusitumie ile changamoto iko saa hizi kwa kazi yako kuwa tukue watu ambao tunazembea kazini ati kwa sababu kuna changamoto. Lazima uendelee kuwa innovative, lazima ukuwe committed, lazima uweke bidii. Sisi tuko in, even after all these complaints, we are the privileged less than 1% of the population of the country. Maybe about 1%. 50 million people, sisi ni about 1 million, ndio tumepata kazi hapa. So kuja kuona tuko watu wachache sana, tumepata nafasi ya kufanyia kazi wananchi. Wengine mamilioni hawana job especially ya serikali. So ukipata kazi yote, heshimu kazi yako, heshimu wale unaofanyia kazi na heshimu taifa ambayo imekupatia nafasi ufanye kazi. Hiyo inamaanisha nini? Elewa kazi yako, tafuta njia ya kuelewa unafaa kufanya nini. Hata kama hujaenda frequent training, lazima uelewe. Elewa government policy. Wewe ni mfanyikazi ya serikali zote, serikali iliyopita, yenye inakuja, yenye iko na yenye itakuja. Kumaanisha the moment a new government ikikuja ofisi, lazima quickly ujifunze policy yao ni nini na ni nini unataka kufanya kutimiza ile mapenzi ya ile serikali iko. Hakuna chief or assistant chief or a police officer atapatikana akiongea mambo against the government of the day. Hakuna. It is illegal, it's unconstitutional. Tukipata police officer anasema anatusi rais, anaimba slogans ya siasa, ati police officer bado anataka kuserve the government of the day and the country of the day, na anaongea huko ati ako na political right, anaita President Kasongo ama anaimba vitu ya one term, that police officer or a public servant should be fired immediately. And I'm not saying because of this government, even the previous government and the government to come. Hii government ikiondoka na ingine ikuje, lazima kama wewe ulichoose to serve in public service, you must respect the government that will come. Utapiga kura penye utapigia na hakuna hata mtu atakuuliza, but you cannot participate in campaigns and you cannot participate in sloganeering. Yours is to understand government of the day, policy of the day and implementation of that policy. That is why nikiwa hapa najivunia nyinyi sana kama ngao, kwa sababu Tangu hii serikali ikuje, mumesaidia kusukuma gurudumu ya serikali. Mumeregister farmers, mkafanya good job kuregister our farmers. Mpaka saa hizi tuko na good register of farmers across the country. Mumefanya kazi mzuri kuregister watu kwa SHA, and that is extremely important to make sure that government policy on SHA inasonga mbele. Mumefanya a good job ku identify public land penye tunajenga mambo ya housing, and that is very important, na nataka niwashukuru. Mmefanya kazi mzuri kuhakikisha kwamba tree planting program yetu inasonga mbele, na mnafanya kazi wakati siku ya chief ya kupanda miti. I want to appreciate you for that good job. That is actually now what it means to be a diligent public servant. Na mmefanya hiyo na hakuna gari, hakuna strenuous allowance, hakuna mambo mengi ambayo you are struggling with. Hata promotion imechelewa. That is important. That is what a public servant should do. Chief, assistant chief, elewa government policy. Usikuwe mtu anaenda baraza, unafika unasema ati wewe unaenda kusimama kwa unasema wamesema register SHA. Mwananchi anauliza swali anasema, bwana chief, ni shilingi ngapi kuregister SHA? Wewe unasema mimi sijui na mimi sielewi hata hii SHA sana, lakini register tu, mimi nachunga tu kazi yangu. Hata huyo mwananchi akienda nyumbani anajua hii SHA karibu ni mbaya. Chiefs mwenye wako hapa na assistant chief, ni shilingi ngapi kuregister SHA? Eh? Ni free eh? Nilienda mahali nikaambiwa 300. Nikajua hiyo ni huyo chief ajaelewa mambo ya SHA ama alikuwa anatafuta 300 yake ya registration. But kusema kweli, because he's not even registering through him, ajaelewa kwamba registration ya SHA ni free. Meanwhile, we are allowing propaganda itembee kusema registration ya SHA imekuwa expensive, imekuwa namna hii. We need to appreciate ya kwamba you must understand your job. Take time. Hata kama hujasomeshwa kwa mahali, sikiza rais wakati anaongea mambo ya SHA, ama waziri mwenye ana waziri wetu Duale ama waziri mwenye ako ama ma PS. Lazima you take time to appreciate the government policies that are in place. Number two, please, I have come here to tell you ugonjwa moja ambaye inatukosanisha na Wakenya wale ambao ni wengi, sisi ni small percentage wa public service, lakini tunawahangaisha wananchi kwa sababu ya mambo ya ufisadi. Corruption ndio inafanya sisi tupate jina mbaya. Please, let us be diligent public servants who are faithful to the people and faithful in the administration of the resources of the people. Let us avoid corruption. Wewe ni chief, watu wanataka signature yako, usiamwambie unilete kitu ya signature. Wewe ni OCS, watu wamekuja kureport kesi kwa police station. Don't charge the people of Kenya. Wewe ni OCS, watu wa bodaboda wamefanya kazi yao. Wewe unasimamia police officers wenye na collect bribes kwa watu wa bodaboda. Wewe ni police officer uko kwa traffic, lakini kazi yako hata uangalii, umeweka roadblocks barabara kutoka Nairobi mpaka Mulot, roadblocks karibu sita, lakini yote hakuna kitu unaangalia. Uangalie uwizi ya sijui madawa, uangalie mambo ya trophies, animal trophies or anything. Kazi yako tu, gari ikikuja unakunja mkono, unapewa yako, unaenda. Hiyo that is not acceptable. That is not acceptable. Hiyo ndio inatufanya tukuwe na enmity na watu wa Kenya, na lazima tupambane. Na nilisema juzi na DIGs wote wawili wako hapa, lazima tufikirie njia gani tutahakikisha kwamba our traffic officers watakuwa diligent officers. Siku gani na mtu asiserve kwa traffic at for lifetime. Mtu afanye traffic miaka 3 asonge, mwingine akuje asonge, ama namna gani? Mtu atoke traffic aende ASTU, atoke ASTU aende ingine, atoke hapo aende general duties, ama namna gani? Niliwaambia watu wengine juzi, kutoa mtu ya traffic, kupea yeye transfer ni ngori. Wakati IG tu ametangaza transfer ya traffic officer, MCA anapiga simu, mbunge anapiga simu, sijui nani chief anapiga simu, anasema huyo ni mwenye mtu mmoja tu tunategemea kwa community yetu akae kwa traffic. Ukimwambia au usijali, Tunataka tupromote akuwe mtu mkubwa, anasema hataki ukubwa kabisa, anataka tu kukaa kwa ile. Ni nini hii iko kwa roadblock? Huyu mtu hataki hata kuwa mtu mkubwa. Ukienda utembee, wakati police officers wengine wanaomba, wanasema mnisaidie kupromotiwa kwa merit, mtu ya traffic hataka hata promotion ya merit, anataka kukaa pale kwa traffic. We need to make sure that we are rotating these police officers and make sure that there is no complacency on the part of our police officers. And we must all of us fight corruption. Because wananchi wako hapa. Pia nyinyi mnajua tu makosa umefanya. Because it takes two to tango. Hii ni nini inakufanya wewe kama conductor ama driver ya gari, ukishafika tu roadblock unatoa tu pesa hata hujaulizwa na mtu. Hata huyu askari hajauliza, wewe ushatoa. Why? Si wewe unajua gari yako haujapeleka service, ndio? Haujapeleka inspection, haina side mirror, haina fire extinguisher, haina nini. So the first thing, lakini also wananchi wengine wanasema wanatoa kwa sababu kufanya kesi na polisi inachukua time na lazima usonge. So unatoa ukiendanga. So we must take position ourselves to see how we can jointly put our hands together to fight mambo ya corruption kusonga mbele. Hii Narok tumeambiwa kuna shida kadhaa, mambo ya mashamba. Nimekubaliana na nyinyi na nitapeleka ujumbe kwa Lands Ministry kwamba it is important for land officers to be more diligent, na also mambo ya corruption kwa Lands Office iangaliwe, ndio inalete watu kupigana na kuletea chiefs na our security officers including police officers kuletea hawa makesi yenye wangekuwa nayo kama mtu angechukua hongo kwa ofisi ya lands. So I will take that seriously. Meanwhile, let us continue helping our people to make sure that they resolve mambo ya mashamba, wafanye suluhisho kupitia njia ya amani. Muite mabaraza, tuongee pamoja, tuhakikishe kwamba tunasaidiana pamoja. Pia ninajua kwamba kuna mambo ya illegal firearms. Nimeambiwa kuna bunduki haramu zimeanza kuingia haswa pande ya Transmara. Hiyo ni ukweli ama sio ukweli? Kwa nini mnasema kwa low tones? Mnaogopa kusema kwamba kuna bunduki haramu zinatoka Tanzania na kuna zingine zinatoka huko West Pokot mpaka huko Uganda border, zinaletwa zinakuja kupiganisha watu hapa. Nimewaambia police officers here, the Inspector General, the Deputy Inspector General of Police here, in the next 1 month must, nimewaambia wafanye whatever operation they can do to get rid of all the guns that are found in Narok County. Because this is a place, thank you very much DIG, this is a place where we don't need even ati watu wanasema tu wanataka guns, ati wanajichunga from their own neighbors. We need to get rid of all those illegal guns. Na kwa hivyo nataka kuambia habari na nitasema kwa upole, wale wote wako na bunduki haramu warudishe kwa polisi immediately, kwa sababu itakuwa uchungu sana polisi wakikujia. Na narudia tena, wale wote wako na bunduki haramu warudishe kwa polisi, because wakikujia itakuwa uchungu, na itakuwa uchungu sana sana sana. Na nimemaliza. Na mkifikiria ni ile ya kawaida mtashangaa. Tuko na system ya, na hatutasumbua raia. Hii ya ati zamani police operation ilikuwa ni kupiga wamama, kupiga manyumba, kupiga kuku, kupiga ng'ombe. Hakuna hiyo. Tuko na uwezo kama National Police Service iko na uwezo sasa ya kutoa ile mayai imeoza directly kutoka katikati na kuondoka. Ninaomba tu wananchi watupatie information. Cooperate with the police officers, give us information. The rest is our job to make sure that we get rid of those who have illegal guns. If there was need, if there will be a place where there is need to have NPR, sisi tutaregister NPR, tutafanya kazi na viongozi wenu, watatupatia where there is need, we can reinforce using NPR, because NPR is part of the police service. But for civilians who have illegal guns, I want to tell them that they must get rid of those guns immediately. Kitu ingine hapa Narok, gender-based violence. Na nataka support ya chiefs na assistant chiefs.
Kuna ile normalization, na hiyo ni shida iko hapa South Rift yote, iko hapa, iko Bomet, na imekuwa normalization of gender based violence. Mtu anapiga bibi yake, watu wanasema, wanasikia mtu amelia kwa hapa, anasema, unauliza mtu na nani analia, anasema ni baba nani ana discipline bibi yake. Ati ni discipline tu kidogo inafanywa. That is not allowed. There is nothing like a man disciplining or an adult disciplining another adult. That is violence. Hiyo ni vita. And we must confront it directly head on. We must not normalize gender-based violence. Na pia kuna wamama wanapiga bwana zao. Ukweli ama sio ukweli? Especially wamama wenye washaona bwana yake amekuwa mlevi na kwa bahati mbaya amekuwa addict. Sasa mama anateka advantage, anasema siku zile alikuwa na nguvu huyu, huyu alikuwa ananisumbua. Wacha sasa nikanyake mpaka ajue mimi. Ati ninamdiscipline ndio awache pombe. Mama, bwana yako akikuwa mlevi na ni is addicted, peleke yeye rehabilitation center. Wewe una uwezo ya kufanya discipline ya kuchapa bwana yako. We don't want gender based violence in our country. Pia kuna wale ambao wanasaidiana kufanya FGM. FGM is considered also part of violence against our girls. And I want to say that all the chiefs, kwa location yako, kama FGM inaendelea, wewe chief, you are responsible for that FGM. Hakuna mtu mwingine atakuwa responsible. Na kuna chiefs wanaangalia the other way na kusema hiyo ni culture iendelee. You need to appreciate. Ambia watoto wote na wazazi wenye wanataka kukeketa wasichana yao wangojee msichana apite 18 years, yeye msichana mwenyewe ajipeleke aende akeketwe akiwa 19 kwenda mbele. Lakini below 18, those are children, and we must make sure that in areas where there is gender-based violence, including what is called FGM, must be dealt with. Chiefs, mmenisikia? Vile naona sura zenu, you are not convinced. Eh? Ama nyinyi ndio mnataka, mnasema hii ni culture. Mumenisikia, chiefs? So any case which will be reported where FGM imefanyika, we will also go for the chief, we will suspend the chief, aende kwa discipline, asongange akienda nyumbani. So that mjue it's not a joke. There is no FGM that will happen without the involvement of the assistant chief and the chief. While the chief, once you have reported to the police, now we will shift the blame to the OCS and the team that they have not done their work to make sure that there is reinforcement. So OCS na chief, you have to work together. Pia mambo ya pombe haramu na bangi na mambo ya cocaine na mambo mengine. We have to make sure that we get rid of all pombe haramu from our locations and sub-locations. Again, kama vile nimesema kwa sehemu zingine, hakuna pombe inaendelea kwa sehemu yoyote yenye chief ajui na OCS ajui. Ukiona mama Bima anaendelea kupiga chang'aa na anaumiza wananchi, ni either chief na OCS wanashirikiana pamoja to make sure that hiyo pombe iendelee. Again, we will take disciplinary action against any chief and OCS where the area of jurisdiction has this prevalence of these issues. It's okay if you arrest na umepeleka kotini, I understand. Because nimeambiwa saa zingine unafika kotini kabla hata hujafika hapa, hujafika nyumbani, hata umepitia tu kusalimia rafiki kwa town. Kurudi your area of jurisdiction unapata ule mtu mpiga alipiga alikuwa anapika pombe ashafika area kabla wewe, kwa sababu ashaachiliwa na kotini. We will also work with our Court Users Association to see what can be done. Pia mkipata pombe, mwaga pombe yote. Exhibit ya nini? Chukua tu kidogo ya nusu nusu jerrycan upeleke kwa for exhibit kwa government chemist. Hiyo ingine umwage, na ukistakiwa tutakupatia Attorney General's office kurepresent nyinyi. Na that is your work as DCC to make sure that any chief mwenye anapelekwa kotini kwa sababu ya kazi yake amepewa support by us, our ministry, through the Attorney General's office. Hakuna chief anafaa kutumia pesa yake kwenda kotini kwa ile kazi amefanya. Lazima apewe allowance ya kwenda kotini ama transport ya kwenda kotini na asapotiwe na Attorney General's office kufanya kesi. There should be no way. Na government ikikuwa fined, sio chief, Ni government yote ikikuwa fine, na sisi lazima tutakuwa diligent kwa kufanya kazi hiyo. So let us support our chiefs. Mwaga hiyo pombe, alafu tutasonga mbele huko. Na pia OCS, msipeleke exhibit mingi kwa police station, mwaga, kwa sababu wale askari wako addicted, wanakunywa exhibit kwa police station. So punguza ikuwe kidogo ndio isilete ile shida yenye tuko nayo. Na all police officers also who are addicted at their station, let us take them for rehabilitation. Tusiwache hao wakue vile inakuwa. Nimekubaliana na nyinyi. Shida kubwa sana kwa law enforcement is political interference. Yeah, political interference. Mheshimiwa anakimbia anasema toa huyu, toa hiyo, because anajua chief hawezi toka, anakuja. The victim is always OCS, DCC. Hata sio ACC sana, DCC na OCS atoke. DCC na OCS atoke. From ministry perspective, I have given directions to our ministry officers. Na mno SNA ako hapa. PAS ako hapa, Principal Administrative Secretary na SNA. Let us not transfer our officers for mere political expediency ya wale ambao wanakuja ofisi yetu. Officers wakuwa transferred, asante sana, ikuwe ni based on evidence. Your political leader akileta, analeta sauti ya wananchi. Sisi tufanye kwanza investigations mpaka we are convinced kwamba that thing is beyond just pleasing the political leader who is in office. Because tukiendelea namna hiyo, we will demoralize officers. Hata penye umetoa ukipeleka huko, akifika huko, he will not stand firm for the people, he will be standing firm for the political leaders because they know they have the power to transfer them. Political interference with the police officers and political interference with our ACCs, DCCs, it must come to an end. We must support them for the work they are doing. And that is a challenge on our part. Na mliona nakaa ngumu sana. Si mliona ninakaa ngumu? Kuna zamu walikuwa wanasema police officers. The only reason why we transferred some of the police officers was for their own safety in some areas. Tukasema wacha waende sehemu nyingine wapumzike. Pale mlichoma police post ya hapo Ang'ata Barikoi. Si mlichoma GSU? Si mlisema hamtaki polisi? Tulitoa polisi wakaenda. Nimefurahi leo hakuna mtu amesema mrudishe GSU huko. Asante sana, Mungu awabariki. Tutaendelea na kazi vile iliko. Na mkitaka turudishe GSU camp kwa Ang'ata Barikoi, tutafanya hivyo, mwende mjenge a new camp using your own money, ijengwe hapo na mnunue gari ingine ile mlichoma muweke hapo, ndio tutarudisha hao wakuja hapo. We do not want this situation where people are attacking police officers and then they want to have their cake and the same times eat it. If you want us to support you, mseme okay, wale ni wachache wenye walifanya hiyo ukora, then patia sisi hao wakora, we will arrest them, ndio sasa sisi tujenge that police station. We will not allow situations where the society also encouraging situations ya kuchoma police station, kupiga police officers and so forth. Even as we talk about police officers excesses, we must talk about excesses against the police officers and against the installations of police office. So hiyo ndio nimesema, na kama itabadilika then community waite baraza yao wahakikishe kwamba hizo vitu zimekuwa addressed. Now kuna mambo ambayo mmeniambia iko hapa ya welfare yenu. Mmeniambia mambo ya welfare. I agree. Number one, nilipokuja ofisi, hiyo ndio kitu ya kwanza tulianza kushughulikia. ACCs wenye wako hapa wako na testimony. Tulianza na hawa na wamesonga kidogo, wenye 300 wenye hawajaenda TAP classes wa class wanaenda soon because rais alitupatia resources to do so. Wale mmeombea kazi hapa, hata former huyu ACC alikuwa former chief, so lazima angeanzia mahali ilimpata akiwa chief, so that then we will see what we need to do asonge kutoka hapo. Tulipomalizana, thank you very much. Tulipomalizana na ACCs, ndio hiyo tumekujia chiefs. Walikuwa wamekaa since 2018 hawajaenda training, hakuna promotion. I want to promise chiefs, tulipeleka juzi how many, 15 ama ngapi? Yeah, 1000 in Kenya, but in this county was we are 10, na leo nimesema tuongeze another 11, iongezwe waende next week, waende wajoin wale 9. Alafu next month tunasonga songa, ndio hiyo yeah, niko na majina yao of 11 of them wenye wataenda. Kina Joseph Karkar uko hapa, Stephen Nguito ako hapa, Simama. Wana report siku gani? Oh ya kesho waende. Kesho asubuhi. Tatafute transport. Simama. Ni kwa nini uko shy? Hutaki kwenda kukanyaga parade? Wapi Joseph Karkar? Wapi Steven Nguito? Huyo alisema mkutano ya waziri sio kitu serious. So tunaweza replace yeye. Pengine Letasuna Parburush ama ashaenda tayari? Alipewa report? Huyo mtafute mwenye ako hapa. Tungani na Bala. Very good. Parseina Lotaluo. Very good. Geoffrey Ntaya. Very good. Na Lilian Choi. Simon Lokula. Simama, kwa nini unakaa hakuna madam, hakuna mtu. Simon Taya, Jacqueline Ipite na David Sururu. Yeah? Hawa ni wanaenda this week. Next week another 20. So ambia mama apige pasi nguo, kesho mnakula lunch kwa Embakasi. Yeah. Ketini. What we will do, msiwe na wasiwasi, I know watu wengine wanakataa kuwa list this week. We will make sure that by December all our chiefs wamekuwa trained wote across the country. Then followed by promotion based on the scheme of service yenye iko hapo isonge mbele. Sina mmesikia namna hiyo? Hii kitu yenye imeenda training this week ni fruit ya jukwaa la usalama. Jukwaa la usalama ndio tumefanya hivyo, ifanye hiyo kazi isonge hapo. Pia mambo ya welfare. Mmesema kwamba kwa ACCs wetu, DCCs na mambo ya mobility generally, tunafanya procurement saa hizi ya kununua magari. Nimesikia vizuri sana especially for our officers, police officers. Tumesikia vizuri sana. We need to urgently complete the procurement ya vehicle. Uzuri moja chairman ako hapa. My friend, in fact the whole committee ingekuwa inanifuata kwa mikutano ndio muone ile shida iko hapa. Eh? So we need procurement ya magari urgently for ACCs, DCCs na police stations yetu na also OCPDs ama sub-county commanders. We have challenges across the country. The procurement process going on will complete soon. We don't want ile aibu inaendelea. Eh? Madam mzuri kama Gaki hapa ameongea mzuri. Eh? Sasa mnaona huyu madam ni mtu ya kupanda pikipiki. Just imagine huyu ACC, eh? Wacha hata hiyo, hata ameshika mtu ya bodaboda hivi. Eh? Ule jamaa wa bodaboda hapa anamwambia shika vizuri. Na ni ACC wetu. Akifika barasa kweli atamwambia kitu mtu ya bodaboda? Ah, bwana, we have to do something kwa asante sana, Madam ACC. So kwa nini mmecheka hivyo? So we want to make sure ACC moja huko Trans Nzoia aliniambia, who is a lady also, alipanda bodaboda wakati tu sijui hata shetani gani, wakati mkutano tu imekaa kubwa kabisa, watu wamengojea ACC kuja kusimamia solution ya problems wamekuwa nayo. Mtu ya bodaboda I think alikuwa excited, alitaka kuonyesha skills yake. Motorbike ikaveer off, mama akaangukia maji. Sasa wamama wasema hey, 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 hey. Akafungiwa leso ndio aende kuweka barasa. Sasa wakati anasuluhisha shida akitaka kusema the government, anaambiwa government sasa imeanguka kwa maji. Yeah. So we know the circumstances under which you are operating can be very, very embarrassing. The last story niliambiwa Makueni na ACC mwingine kwamba aliangushwa na motorbike, yeye akaanguka na kofia ikaanguka. Ati mtu akashout akasema serikali imeanguka. So that is a very serious challenge for us. We have to do something about transport ndio tulete respect yenye iko na hiyo ofisi. And the Mheshimiwa Rais is very much aware on those issues of welfare ya transport. Housing is also a challenge. We have had you, we have 17,000 houses yenye itajengwa for police officers, and we will try our best to make sure that they are distributed all over.
But for our ACCs, we are still working on the budget. We first need to also deal with the office because in the first place there is no office. In fact, nimeambiwa na ACCs wengi in very difficult areas wanaenda kuishi kwa nyumba ya duka. Sometimes because there is no other housing. Naenda ukaa kwa nyumba ya duka hapo, inasemekana huyo ACC ako na amechanganyana na watu na therefore undermines also the authority. We will see what we can do kwa mambo ya housing. Let me now run through. No, police stations, sorry. Police stations kwa Kenya is an embarrassment. Ya ukweli. Yeah? Police stations an embarrassment. And they are police stations ya colonial time. Na kweli kabisa ni kama it's the most ignored facilities in the country. Nilimekuwa hapa Kericho the other day, nikaambiwa Sondu Police Station ilijengwa 1932. Lakini kuna next door Kengen Sondu Power Station imejengwa na 15 billion. Kuna ka police station hapa hata haijasongeshwa since 1932. Imekuwa stingy, small. So it means there has been lacking consciousness in public service kwa mambo ya police station, if especially in the leadership. I don't know police station yako, chairman, lakini nilienda police station next ward kwa kaunti yangu, nilishangaa sana. Nilienda kanisa Jumapili, nikaambiwa tupitie police station. The police station ilikuwa na two rooms. One room ilikuwa na OCS, the next room ni chief's office. Sasa cell kwa hapo ni chuma yenye imefinyiliwa chini ya ofisi ya chief. Sasa suspect analetwa na pingu na anafungiwa hapo. Chief akisign mambo yake, suspect ako hapo anaongea. I was embarrassed, and that's my home. And I never saw it for 10 years nikiwa senator, because many people don't go to the police station. Sitaki kusema ya DIG. Nikionyesha hata wewe picha ya inaitwa Chepterwai police station, oh, mtatoroka. Yeah? Na ya huyu na ya IG, nilimwambia IG juzi nikaona, so there is a problem. Yeah, tumeelewana? Yeah, ni Chepterwai ni ya matope. Si umesikia tumeambiwa hapa kwamba mumelease ofisi ikuwe police post. Rent isipolipwa mwenyewe anakuja kuweka kufuli na anafunga mpaka bunduki huko ndani kwa armory. That is not acceptable. We have agreed that we will build new police stations commencing from after the next supplementary budget. We want to build new police stations across the country yenye itasaidia for service delivery. Sisi tumefanya designs, they are done. Yenye inabaki sasa tu ni kukuwa na resources ya kubuild. 2 months, 3 months, hiyo inajengwa. Pia I'm encouraging leaders wajitolee kujenga some of the police stations, particularly CDF. CDF saa hizi tuna debate kwa Kenya whether we need it or not. Why don't we build the police stations kama ile mliniambia ya Ololunga? Yeah, ilikuwa ni ya Ololunga. Nitakuja kufungua hiyo ndio ikuwe kielelezo kwa other police stations across the country na tukuje tusaidiane kwako. Pengine hata iko lakini haina viti. So wacha nikuje nione ndio tuangae pamoja tuone how we can be able to help each other to make sure. Please waheshimiwa, tusaidiane using CDF to build as many police stations as possible. But also county government ya hapa, with the resources you get from the park, you can build a few police stations. Police station ni pesa kidogo sana. You can build about 5, 10 police stations. County zingine, nilienda Kitui, walikuwa wamejenga, county government walikuwa wamejenga 10 police stations. And it's possible to do so. And if you need an agreement between us and your county, we can sign so that we build those police. Let us create. Hiyo our police officer wanakuja kukusaidia, the tourism police, sijui nani. The same police officers need also good working environment, and we need to help them. Mambo ya village elders, the policy is on my table. We are going to work to complete it. Now we want to see. Kuna watu wanatupiga wanasema hii tunataka, unaona hata ile kijana sio ati alikuwa anaongea kwa ubaya, alikuwa anasema mnatoa retirees, mnaandika kazi tena, mnampatia salary na wao hawajapata hata kazi ya kwanza. I want to assure you it is not that the employment tunapatia village elders. We just want to support their work kwa kupatia small allowance ya kuwasaidia to continue the work they have been doing. We will continue working towards employing our young people. Mambo ya AIE, we are going to relook at it. Again, it's a budget issue. We must make sure that we do so. Operationalization of the administrative units is a budget problem also.
But we will see what we can do with this financial year in consultation with Treasury, with the guidance of His Excellency the President, we should be able to do something. Ngapu will be rolled out also as we progress with some budget yenye inakuja. And those chiefs who are in danger, in exceptional cases, and I don't think it's many in this place, we can license you to be a licensed firearm holder to protect yourself, or where there is NPR, we can attach an NPR to you so that you can work together for your own safety. And we have done that in banditry prone areas across the country. Mambo ya registration of persons. Hii mambo ya births and death certificate, there is an acute problem in this county. It's acute. It is unacceptable that there are only two offices in a very vast county like this. So my office is going to work towards, by December, we open another four offices here, births and whatever. And if we succeed in the supplementary budget, we should be able in all sub-counties, so that at least we start with sub-counties. But it should be more. It should be more because of the vastness of this area. Because why are we taking IDs? Mtoto hajapata birth certificate, we are also taking IDs. It's becoming very expensive kwa hii county kupata birth certificate and death certificate. And it's important that we work on that. I will assure you that we will, and it's good that we were here so that we see the acute problem that is here. Boundary disputes, we will see what we can do together. It's also a big problem. Inter-county boundaries, it's a big problem, something I will have to make a proposal to Security Council to see how best it can work. In some places, it is very, very, very acute, actually, to the extent that it has led to many losses, loss of many lives, and it's something we have to work with. I know this county also has a similar challenge with your neighboring counties. We were with Honorable Sunkuli for a baraza between you and the Kisii down there. Na wale walisema nikuje Ang'ata Barikoi for baraza, nitakuja. Yeah. Nitakuja mzee kwa baraza. But also you must promise that itakuwa baraza ya kusikizana yenye inakaa kama hii. Haitakuwa hiyo kelele ya nini nini sijui. Nataka watu wakae in a very orderly manner, wasikizane, sio kupigana. Mambo ya mmeniambia kuna shida pale Kuria, between Kuria na hapa, na mambo ya incitements and so forth. We will also use our good officers to find better ways of engaging the leaders from the Migori side so that we can work together towards a resolution of this problem. There is no problem a Kuria living in Narok, and there is no problem a Masai living in Migori. The problem is if you are invading somebody's land. You know, if you go to somebody's, but if you came this side, you are in your own land, or you bought your land, or a place where you have title, we will not have a problem with that. So we need to find amicable solution so that people can, and people of Narok and Kuria are neighbors forever. So it is important that we find a lasting solution through diplomatic channels. Mambo ya climate works nimesikia, political interference nimesikia, AIE, salaries, IPOA. Mambo ya IPOA tumekubaliana kwamba IPOA can do their job, lakini sisi must also do our job. And nilitoa directions ya mambo ya use of force. Police officer have a right to defend themselves when need be. Na nimesema all police officers who are facing legal challenges because of what they did rightly during their own kazi, lazima wapewe legal services by National Police Service. And pursuant to my directive, a number of our police officers are currently getting legal services to defend themselves in that situation. Mambo ya ACCs wenye wako na masters na nini, we will look at all those issues when we are looking at career progression and so forth. And also some chiefs who would like to become ACCs. Tukitangaza, we will keep some opportunities for chiefs who want to move from chiefs to ACCs. We will give them opportunities across the country so that there is a quota that is reserved for them. Community policing, that's important. Gender balance. I have heard you, Madam OCS. We will also consider gender balance in promotion for our police officers. Thank you very much.
Rescue center is important. I'm sure county government imesikia. That's one thing you should really build, mambo ya rescue centers. Transfers must be fair, nimesikia hiyo. Na nimeelewa ile story ulisema, ile ya inner garment. And I have understood what you are trying to say. If I have understood you are trying to say, sometimes, yeah, we are trying to protect this and we are also exposed as police officers and other officers, so I've heard you very well. Border challenge from misuse of license, transfers, share services, separate rank and job group. Nilishaambiwa also hiyo, and it's being worked to by the National Police Service. Police posts, here we need infrastructure, blocking of Narok Road. Nimesikia the challenges we have with maandamano and blocking of the Narok Road, and we will see how to support you, including maybe increasing number of vehicles and officers, because we cannot really tell people don't come and andamana. We never know. And with the increased student population in the town and so forth, it comes with its own challenges. And I agree. We have said we need to have a policy to establish a new university or a new college, a new technical institute with students over 10,000. We must provide a police post because that presents new challenge around the community. And that will be, we will follow up to look at that situation in Masai Mara University. Cattle rustling, nimeshasema hiyo. KFS, I have heard what you've said and I'll work with my colleague in the Environment Ministry. Well coordinated data collection for programming, action plan for infrastructure, you investing in technology. I've heard you. Some of them we're just taking note. There is no Migori, Narok vehicles, Huduma Center. I will also work with public service for that. Transmara South. Nimesikia the places where you don't have vehicles and they are very acute. So tutaanzia those areas that really are vast and have many problems. Registration, Shylocks, mambo ya Shylocks and so forth. Hiyo ni access to capital. If there was accessible capital, we need to maybe strengthen the youth fund so that it can support more young people who want to buy motorcycles and so forth, because the motorcycle becomes 400,000 because of a Shylock. Otherwise, if it was good banking facility, haingefika that amount of money. But I have noted boda boda to be taken care of on slots of employment, the same as persons with disability. I have heard you. President to support issues of minority, protect them, and also, and you know the president even established his Office of Minority Rights, and so I will pass the message to him on remaining issues, land issues, discrimination. I don't know why DCI is against minorities, but we'll see what you mean about that. Security around universities, I've heard, appreciate, you have appreciated the president on removal of extra vetting and so forth. So nimejibu most of those things. Some of them are of note so that we can be able to do it. Kwa hivyo, ninawashukuru sana. I will still close the meeting later, but allow me now to invite the county commissioner to invite the speaker. Or rather, let me just invite the speaker. Makes work very easy. Bwana Speaker, kama vile tumekubaliana, you now take over from there. Useme moja na mwenzako moja, and then you call the member of parliament. Who is the member of parliament? You can act for your colleague for now because you are the chairman. I thought wewe ni bwana mkubwa utaongea baadaye. Yeah, but Sungulu was a former minister. Wewe utaongea. Yeah. Bas, tuachie namna hiyo. Asante sana. You can use the podium.